Walaqad kana salafu salih, na hakika walikuwa watu wema waliopita, yajtahiduna fi ikmali al-amali wa itqanihi, wanajitahidi katika kukamilisha matendo yaliyokuwa mema, katika kukamilisha amali zilizokuwa za kheri na kuzifanya kwa uzuri zaidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yahtamuna biqabulihi, kisha wanakuwa na hamu kukubaliwa matendo yale na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna min raddihi, na wanaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyafanya yale mema yasije yakarudishwa na Allah asiweze kuyakubali. Hawa ndio waumini wa kweli. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alayati, nilimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye kutokamana na aya hii, walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba wanatoa kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao zikiwa na hofu, na nyoyo zao zikiwa na uoga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, ahum alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun ya Rasul Allah, hao wanaozungumziwa kwenye aya hii ni wale ambao waliokuwa wakinywa pombe na wakifanya wizi katika dunia hii? Qala, Mtume akasema, la ya binta Siddiqi, hapana ewe mtoto wa mkweli ambaye ni mtoto wa Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhuma. Walakinnahum alladhina yasumun, lakini hao ni wale ambao waliokuwa wakifunga, wayusalluna wayatasaddaqun, na walikuwa wakiswali na wakitoa sadaqa mbalimbali. Wahum yakhafuna alla tuqbala minhum, na wao wanakuwa na uoga na hofu wasije amali zao zisikubaliwe na Allah jalla fi'ula. Watu waliokuwa wema, watu waliokuwa waumini wa kweli, wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka mbalimbali liajli llahi taala, mbali na kuyafanya ya kheri, mbali na kuyafanya yaliyokuwa mema, lakini hofu na uoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kuyafanya mema haya, wanahofia Mwenyezi Mungu asije kuyakataa matendo mema waliokuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, ulaika yusari'una fil khairat, hao ndiye wale ambao kwamba wanaofanya haraka, wanaokimbizana katika kuyafanya yale mambo ambayo yaliyokuwa ya kheri. Wa hum laha sabiqun, na hao ndio watakaotangulia kuipata kheri hiyo. Siku zote mu'min wa kweli ni yule ambaye anapolifanya tendo lake ambalo ni la kheri, iwe ni ibada ya kufunga, iwe ni ibada ya kutoa sadaka, iwe ni ibada ya kutoa zaka, iwe ni ibada ya kila aina ya jambo la kheri aliloamrishwa na Allah alifanye, hofu yake kubwa huwa anahofia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, amali niloifanya Allah ameiridhia? Allah ameikubali? Huyu ndiye mu'min ambaye ni wa kweli kabisa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3175. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii fi sahihi Tirmidhi, ambapo utaipata kwa nambari hiyo hiyo 3175.